Amekwisha wasili katika maeneo haya kwenye ofisi zetu mpya za kisasa za BAKWATA.
Hii ni ofisi yangu ya Sheikh.
Hayo ndio ofisi ya Sheikh wa mkoa. Mashallah.
Hii hapa
Huko ndio. Ndio, naam.
Haya, Waislamu, Mufti amekwisha wasili na mashehe mbalimbali wa mikoa na wilaya wako hapa kwenye ofisi nzuri mpya za kisasa za BAKWATA. Hivyo Waislamu wote popote mlipo, naomba muhudhurie katika maeneo haya kwenye ofisi za BAKWATA zilizoko hapa maeneo ya Markaz.
Abdullah Karibu sana.
Asante sana. Asante sana. Shukrani.
Hapa atakuwa ni sekretari.
Ndio hapa. Ndio. Mashallah, nzuri. Barabara zake nzuri kubwa. Naam. Mashallah. Ndugu, kazi yako nzuri.
Naam. Hii ofisi ya katibu.
Kazi yako nzuri. Katibu. Naam, nzuri. Uzuri wake unajua nini? Ile distance kutoka kule mpaka huko.
Ndio.
Haifai katibu hapa na nini hapa.
Naam.
Ndio pale.
Naam. Naam.
Pale mambo ya viona.
Ndio.
Sasa
Na hapa ni ofisi ya
wameketi halmashauri
La ilaha illallah. Allahu akbar walillahi alhamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allah.
vijana. Inshallah.
La ilaha
Kafanyika mikutano yote.
Allahu akbar.
Wakaingia watu karibu 200 wanaingia.
200. Kiwanja kikubwa sana.
Ndio nzuri, muhimu sana. Baraza ndio ofisi. Baraza
Nini?
Hadhi.
Naam,
Ofisi yako iko wapi?
ofisi yangu iko mjini pale tulipokuwepo jana.
Mjini.
Pale kuwepo jana kwa pale.
Ya kwetu au ya kukodi?
Hapana, tumejenga sisi.
Namna hiyo. Basi. Rangi yake ikoje na
Mheshimiwa. Naam,
ina sehemu ya kutoa hukumu na nini, mtengeneze na sehemu ya ofisi yako, na sehemu ya kutoa hukumu na sehemu ya ofisi yako.
imetengenezwa na ofisi
Eh? Sasa. Basi vizuri. Na mwingine wa kazi tutaelekezana baadaye.
inshallah.
Naam.
Mheshimiwa Mufti, hii ndio ofisi yetu ya BAKWATA mkoa ambayo inajengwa kwa ufadhili wa Mzee
Alhamdulillah. Barakallah.
na mpaka sasa hajatukabidhi bado yuko nayo, na anasema anataka tupe funguo.
Ndio. Basi mpaka alhamdulillah.
Kwa hiyo anakwenda nayo, tunataraji karibuni itakuwa imekamilika. Na juzi tulikuwa na shughuli ya Maulidi ya Mtume na kufungua msikiti, alikuja na rafiki zake pia wamechangia karibu milioni 12 14 kwa ajili ya ofisi yake.
14,500. Kwa ajili ya ofisi. Mashaallah.
Kwa hiyo tunakwenda vizuri. Labda kama naye anaweza cha kusema kidogo kabla hujasema chochote, na utufanyie dua hapa itakuwa vizuri.
Piga picha hapa pamoja na
Auzubillahi minashaitani laini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sifa zote zimwendee Allah subhanahu wa ta'ala, rahma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahlul baiti yake na masahaba wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Samahani kidogo, tusogee pale spika.
Angekuwa kwa juu hapa ili anasema kwa juu elekea.
Wapi jamaa mwenyewe? Wewe? Basi hapa tutaanguka sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Samahat Sheikh Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair, Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan Kiburwa, mashehe, Sheikh Kadhi wetu wa mkoa Sheikh Idrisa Muhsin, mashehe wote waliotoka mikoani, mashehe wa wilayani, ndugu zangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mimi sina mengi ya kuzungumza, ila nitajitambulisha. Mimi naitwa Muhsin bin Abdallah, mzaliwa wa Mwandiga. Nimekaa Kigoma, tumeishi vizuri na watu alhamdulillah. Kwa Waislamu wa Kigoma tumeishi pamoja kwa kushikamana, madhehebu yote tunashirikiana na tunaenda vizuri chini ya viongozi wetu, hasa Sheikh wa mkoa pamoja na baraza la maulamaa pamoja na wote tumeishi vizuri, na tunaangalia kufanya maendeleo yetu sisi Waislamu ili tuweze kuendelea katika elimu, katika biashara zetu, pamoja na katika elimu ya dunia na elimu ya dini ndio muhimu sana. Nilimsikia Sheikh Mufti Samahat akizungumza jana kuhusu kujikwamua kiuchumi. Kwa kweli sasa hivi alhamdulillah fursa ni nyingi sana, inabidi tuchukue fursa hizi. Sasa hivi vyote tutasema mpaka kesho, lakini lazima kuwe na kiini cha kuanzia mahala shughuli hizi, na shughuli hizi inshallah Mungu akitujalia itakuwa ofisi hii. Watu tunakaa hapa tunazungumza, wafanyabiashara wa Kiislamu, wafanyabiashara wengine, mashehe, maulamaa wakija hapa ndio watakuwa wanafikia. Kama tuna tofauti zozote, tusipige kelele nje, tukae humu ndani tuzungumze wenyewe. Tukitoka nje sisi ni wamoja. Ukiona ndugu zetu Wakristo, mimi nafurahi sana kuwaona. Huwezi kumsikia Anglikana anamtukana Katoliki au Katoliki anamtukana Anglikana. Hawa wanazungumza ndani baraza la Christian Council of Tanzania. Sasa na sisi tunamshukuru mufti wetu kwamba kaleta haya mapinduzi katika nchi yetu. Sasa hivi madhehebu hakuna, Mtume hakuwa na madhehebu. Sasa sisi kwamba tunayo, tuna akida zetu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah.
صلوا على النبي.
صلى الله عليه وسلم.
Kibla ni moja, Qur'an ni moja, nabii ndio huyo mmoja mpendwa wetu. Sasa jamani, tunatofautiana wapi? Kwa mimi nawaomba kama kijana wenu, bado sijazeeka, lakini naomba tuishi pamoja, tustahamiliane. Tuna matatizo inshallah, hii ofisi wiki ijayo tunaanza kufanya kazi ya kuimalizia.
إن شاء الله.
Takbir.
الله أكبر.
Wewe mashehe wangu wa Kigoma, hasa wanaopiga pigaga makelele huko mitaani kwenye mihadhara, kwanza pitieni hapa kwenye shule ya maulama wako hapa mpate, alafu mkitoka alhamdulillah tunakuwa hii. Mheshimiwa Mufti, tunakushukuru sana inshallah, kutembelea Kigoma na tunakukaribisha uwe kama ni nyumba yako ya pili hapa. Kuja jamani, karibuni sana. Sisi tupo tunashikamana, tuna umoja, na ndio maana baraka ya Mwenyezi Mungu Kigoma mvua nzuri, na ujio wenu utatuletea baraka zaidi. Asanteni sana.
صلى الله على محمد.
صلى الله عليه وسلم.